Mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Mlandege Football Club hapa katika uwanja wa Amani Zanzibar, na ni mchezo wa Kombe la Mapinduzi Cup 2023. Hivi sasa mchezo unaendelea na ni dakika za ukingoni kabisa za lala salama, ambapo Simba Sports Club wako nyuma kwa bao 1-0 dhidi ya Mlandege. Mlandege wameweza kupata bao dakika ya 75 kutoka kwa Abubakar Mwadin. Dakika hiyo ya 75 ameweza kupiga kichwa kikali kabisa kwa kona ambayo ilipigwa kwenye lango la Simba Sports Club. Beno Kakolanya alishindwa kudaka mkwaju huo ambao ulipigwa ndani ya box, ambapo Simba Sports Club wameweza kuwa nyuma kwa bao 1-0 hivi sasa katika mchezo huu wa Kombe la Mapinduzi. Tukumbuke Simba Sports Club ndiye bingwa mtetezi wa kombe hili la Mapinduzi Cup msimu huu wa 2023 hapa katika visiwa hivi vya Zanzibar, lakini kikosi ambacho leo kocha Juma Mgunda amekisuka kimekuwa ni kikosi ambacho hakijaweza kumpa matokeo mazuri katika mchezo wa siku ya leo. Ameonekana Simba Sports Club kuonekana kuwa na madhaifu katika safu ya ushambuliaji wao na hata katika kiungo imekuwa haiko bora sana siku ya leo. Wachezaji ambao wameanzishwa katika safu ya ushambuliaji wameshindwa kung'amua matokeo kuweza kuipa Simba Sports Club katika mchezo wa siku hii ya leo. Leo Mlandege wameweza kuwatangulia Simba dakika 75 katika kipindi cha pili kutoka kwa Abubakar Mwadin ameweza kuwapachika bao hawa Simba Sports Club katika mchezo wa siku ya leo, mchezo wa Kombe la Mapinduzi Cup msimu wa 2023. Tukumbuke siku hii ya leo Mlandege wakishinda mchezo huu watakuwa na alama 4 katika grupu lao kundi C, ambapo Simba Sports Club atakuwa hana alama yoyote, atakuwa yuko nafasi ya tatu katika msimamo wa kundi lao. Leo Simba Sports Club wana hali mbaya sana katika kutetea taji la Kombe la Mapinduzi msimu wa 2023. Mchezo huu ambao unaendelea hivi sasa na unakaribia kabisa ukingoni kumalizika, ambapo Simba Sports Club wako nyuma kwa bao 1-0. Hili ni Kombe la Mapinduzi msimu wa 2023 kutoka hapa katika uwanja wa Amani Zanzibar. Simba Sports Club 0 Mlandege 1. Endelea kukaa nasi kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu, na unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5. Na kama utasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha umetani on notification ili uwe mtu kwanza kupata taarifa zetu kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Asante, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zimejiri kama hizi. Hii ni Mwamba 5.